Bwana Yesu, mshangilie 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 Bwana Yesu. Haleluya! Haleluya! Atukuzwe Mungu aliye hai kabisa. Naomba tukae sasa, tukae sasa. Mtumishi wa Mungu atapata nafasi mahali fulani. Mungu wetu ni mwema sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hujui kwa nini tunaenda hivi tunavyoenda. Utaelewa tu ndani ya hili kongamano. Utaelewa tu. Kwa sababu kiu yetu sio mafundisho tu. Kiu yetu ni Roho Mtakatifu. Kiu yetu sio tukuombee tu. Tutakuombea, lakini kiu yetu sio kukuombea. Kiu yetu ni mazingira ya Roho Mtakatifu. Ndio maana nimekueleza yale ambayo nimekueleza. Kwa hiyo zingatia kila siku unapokuja kukaa chini ukitambua nafasi ambayo Roho Mtakatifu anayo. Na ninaomba kabla sijakueleza haya mambo ya msingi yatakayotusaidia kwenye neno la Mungu leo, ikiwa ni siku yetu ambayo ni mwanzo, naomba unyoshe mkono wako mmoja juu na unanyosha mkono wako mpaka kule nyuma. Fuatisha haya maneno. Sema, Ee Roho Mtakatifu. Sikusikii. Sema, Ee Roho Mtakatifu, naomba unijalie kwenye neno lako. Sema na mimi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Amen, amen, amen. Asante sana. Naomba uchukue Biblia yako sasa ukiwa umepata utulivu. Kongamano la Roho Mtakatifu na maombi. Nimepewa taarifa na wenzangu ya kwamba tuko live Radio Uzima. Kwa hiyo kwa ndugu yoyote ambaye anatusikiliza kwa njia ya radio, Radio Uzima FM 94.0, hili ni kongamano la Roho Mtakatifu na maombi kwa mwili wa Kristo, kwa watu wote kutoka kwenye madhehebu mbalimbali. Na hapa tupo hapa mjini Dodoma, na mimi ambaye ninakuletea neno la Mungu ninaitwa Mwalimu Emanuel Nyambo. Karibu uweze kuungana nasi, kwa sababu hakuna umbali kwenye neno la Mungu na hakuna umbali kwenye maombi. Hapo ulipo Roho Mtakatifu atakuhudumia. Kongamano la Roho Mtakatifu na maombi. Sasa tunapoanza, naomba nikueleze mambo manne ya msingi kabla tujaanza kukimbia siku ya kesho, na ufunge mkanda wako vizuri wa rohoni uweze kukaa kwenye maombi, kwa sababu Roho Mtakatifu atatuhudumia kila upande, kila upande. Mungu ameweka ndani ya moyo wangu nikueleze haya mambo katika hii siku ya kwanza kama lengo la kongamano hili. Jambo la kwanza, andika, itakusaidia. Lengo la kongamano hili ni kuwa sehemu ya utekelezaji wa mkakati wa kuliandaa kanisa la Mungu kwa uamsho mkubwa unaokuja duniani kabla ya unyakuo. Nasema lengo la kongamano hili, lengo la kwanza ni kuwa sehemu ya utekelezaji wa mkakati wa kuliandaa kanisa la Mungu kwa uamsho mkubwa unaokuja duniani kabla ya unyakuo. Ninaomba ufungue kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile 25. Fungua Mathayo Mtakatifu sura ile 25.
Tukiwa tunafuatana na watoto wakiwa wamepata utulivu kabisa, ni mambo ya muhimu sana. Hapa unaona kwenye ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 13, Yesu anaongea, anasema hivi: ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu. Kumbuka walikuwa 10. Nisikilize vizuri kwa sababu tunafundishana pia. Hao wanawali walikuwa 10. Watano wao walikuwa wapumbavu au ni nusu, na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Anaeleza maana ya mpumbavu hapa. Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia. Angalia yale maneno mazuri sana, mstari wa 5. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia. Sio watano, wote wakasinzia. Sio watano, wote wakasinzia. Kama ni kanisa, manake kanisa lote limelala. Anasema wakalala usingizi, mstari wa 6. Lakini usiku wa manane, wakati watu wamelala na usingizi umewashika vizuri, usiku wa manane pakawa na kelele zinasemaje? Haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wote wakazitengeneza taa zao. Kwa hiyo walioondoka ni wanawali wote ili kuzitengeneza taa zao. Mstari wa 8, wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Mstari wa 9, lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Mstari wa 10, na hao walipokuwa wakienda kununua, angalia, bwana harusi akaja, nao walikuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Nisikilize vizuri, kanisa la Mungu, hatujajileta hapa, Mungu ametutuma kwa kanisa. Mstari wa 11, halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Mstari wa 12, akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Mstari wa 13, Yesu anasema, basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Naomba unisikilize kanisa. Yesu yuko karibu kurudi. Sikiliza katika jambo la kwanza. Ninajua Mungu ameleta watu wengi, wengine wamekuja kwa ajili ya kuombewa magonjwa yao. Sikiliza vizuri, utaombewa magonjwa ndani ya hili kongamano, lakini kama hauna mahali pa kuandika leo, kesho usije mikono mitupu. Yesu yuko karibu kurudi. Kuna vitu Wakristo wengi huwa wanachanganya. Kuna kitu kinaitwa kurudi kwa Yesu mara ya pili, kwa sababu alikuja mara ya kwanza, na kuna kitu kinaitwa unyakuo wa kanisa. Yesu alikuja mara ya kwanza kama mwana, akavaa mwili, akawa mtu, akatembea duniani, akafanya lile kusudi, akamaliza, akaondoka. Biblia inatufundisha atarudi tena mara ya pili. Atakaporudi mara ya pili, atarudi tena kama mtu. Alikuja kama mtu, tena alikuja kama Mwokozi, lakini atarudi pia kama mtu, lakini hatakuja kama Mwokozi, atakuja kama mfalme wa wafalme. Isaya anasema hivi, tumepewa mtoto mwanamume, alafu anaeleza anasema, uweza wa kifalme uko mabegani mwake. Huyu Yesu. Hiki kipengele cha kuja kama mfalme wa wafalme, atakuja kama mtu. Biblia inasema hivi, Sababu sifundishi habari za mambo ya siku za mwisho, nisikilize nikueleze kwa muhtasari. Biblia inafundisha kwamba atakuja, atakapokuja kama mfalme, kama mtu kabisa, kwa sababu huku duniani kuna wafalme. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Zekaria, inaonyesha kabisa kwamba tutakuwa tunakuja naye sisi. Sasa sisi tumetokea wapi? Sasa unisikilize moja, nisikilize. Hii ndio kuja kwake mara ya pili. Lakini kabla hajaja mara ya pili, kabla hajaja mara ya pili, kuna kitu tunasubiri ambacho wengine hawaamini. Lakini Yesu alisema, hata wakati anafundisha habari ya meza ya Bwana, anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Paulo anaandika kwa Wakorintho, anasema muendelee kushiriki kwenye meza ya Bwana mkishirikiana kwa pamoja hata ajapo, kwa sababu atakuja. Lakini kabla hajaja kuna kitu kinaitwa unyakuo. Ndio kitu nakuonyesha hapa, na ndio kitu kiko karibu zaidi. Habari ya unyakuo hatujui siku wala saa. Sasa angalia, angalia, angalia. Kwa nini nakueleza hii jambo? Kwa nini kongamano hili limekuja? Nimekusomea habari za wale wanawali 10. Watano walikuwa wapumbavu, watano wenye busara. Alafu nikakwambia zingatia ule mstari wa 5. Anaposema hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Na nimekuambia kongamano lipo kwa ajili ya kuwa sehemu ya utekelezaji wa mkakati wa kuliandaa kanisa kabla ya unyakuo, kwa uamsho mkubwa unaokuja kabla ya unyakuo. Kwa sababu kwa wepesi uamsho, huwezi ukazungumzia mambo ya uamsho isipokuwa hao ambao wanatakiwa uamshwe wamelala. Ulimwengu bado haujashuhudia nguvu ya kanisa, bado. Kanisa ambalo ndani yake Roho Mtakatifu yupo, bado ulimwengu haujaona. Kabla Yesu hajatunyakua, Roho Mtakatifu analiandaa kanisa. Anatuandaa na anaandaa. Mtumishi wa Mungu amezungumza neno moja hapa kwamba Mungu anaandaa kizazi kitakachotembea naye. Wewe unasoma Biblia iliposema na itakuwa katika siku za mwisho, Mungu anasema nitamwaga Roho wangu juu ya watu wote wenye mwili. Anazungumza habari za Roho Mtakatifu, jinsi atakavyokuja, jinsi tutakavyotembea naye. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wa kawaida, Roho wa Mungu akiingia ndani yao na wakakubali kutembea naye kiurafiki, sizungumzi kumtumia kuhubiri, kiurafiki kutembea naye. Ulimwengu unatafuta watu kama hao. Ndio maana kwa Farao, kwa habari ya Yusufu akasema tupate wapi tena mtu kama huyu? Aina hiyo ya watu wanatafutwa. Nitakueleza kwenye kipengele kinachokuja hapa ili niweze kukueleza. Sasa Roho Mtakatifu yuko anahimiza kanisa akitaka kuliamsha. Analiamshaje wakati watu wanakula tu ugali, hawataki kumtafuta Mungu? Wakitaka kuomba wanaomba kwa sababu semina imefika. Sikiliza vizuri, nakwambia mambo ya kiutu uzima. Ile kwamba unafanya semina kila siku haimaanishi kwamba unamjua Mungu. Mfumo wa maisha umebadilika duniani kabisa. Ulimwengu tulio nao sasa hivi ni mpya kabisa. Zaburi ile ya 78 Biblia inasema hivi, mstari wa 34. Alipokuwa akiwaua ndipo walipokuwa wakimtafuta, wakarudi wakamtaka Mungu kwa bidii. Kuna mazingira Mungu anayatengeneza ili aweze kuliamsha kanisa. Kwa hiyo walipokuwa wamelala, walilala usingizi. Ndio maana kuna uhitaji wa kanisa kuamka. Leo hata ningeuliza Wakristo wengi tu, akija kwenye semina hii amekuja ili mtumishi, anasema kuna aina ya watu watakuwa wananyanyuka, sio kwa sababu wahubiri kuja kwa ajili ya kuja kuwaombea, hapana, Lakini aliamka asubuhi, ameenda pale ambapo anaombaomba kwa sababu yeye ni kiwete, amewekwa pale. Mchana saa 6 wanashangaa amenyanyuka. Yeye mwenyewe haelewi amenyanyukaje, lakini vifundo vya miguu yake ghafla vimetiwa nguvu, hakuna mtumishi aliyemwekea mikono. Unaelewa ni kitu gani? Ni nguvu kutoka mbinguni zinamulika dunia kabla mfalme wa falme hajatuchukua bado. Ndio maana nasema na itakuwa katika siku za mwisho. Nitakueleza kipengele kidogo habari za Roho Mtakatifu, alafu nikueleze eneo la unyenyekevu. Mtumishi wa Mungu ataimba ule wimbo mzuri, mimi nipungue. Mungu anataka tukae vizuri, tujipange. Mfumo ulishabadilika. Si umesikia habari za corona jamani, si ndio jamani? Ni maandalizi tu. Hicho ulichokiona kidogo sana. Kuna vitu vinakuja mbele hatari. Mungu anataka kanisa ambalo linajiandaa kwa ajili ya unyakuo. Na nikueleze kidogo unyakuo utakavyokuwa. Sikiliza, sikiliza. Hakuna mtu ajuaye.